Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna hii breaking news kabisa. Kuna hii breaking news kabisa. Ni kwamba tunavyozungumza mpaka sasa hivi inasemekana Beka Flavour yuko hospitali. Jamaa amekunywa sumu kwa ajili ya mapenzi. Unaona bwana, mpaka sasa hivi tunavyozungumza Beka Flavour yupo hospitali na amekunywa sumu kwa ajili ya mapenzi, yule mpenzi wake yule Happy yule. Kwa hivyo sijui nini kimetokea, lakini kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba yuko hospitali na jamaa amekunywa sumu kwa sababu ya mapenzi. Kuna hii message ambayo imeweza kupostiwa hapa, anasema by the way alitumiwa Juma Lokole, ambapo aliambiwa na mbea wake kwamba wewe upo busy na wedding ya Jux, huku msanii wako kanywa sumu kisa mapenzi. Aliyetuma akacheka, alafu anakuja na kusema anaanza kuwa mbea. Juma Lokole akasema nani tena huyo jamani anataka kufa? Jamani, jamani, angoje kwanza tumalizane, kwamba angoje kwanza tumalize harusi kisha ajiue. Huyu aliyetuma akasema kwamba nitajie msanii mfupi kuliko wote, sio wasingeli wanaoimbaimba hao. Kaweka emoji za kucheka. Juma Lokole akaja akasema sijajua atakuwa nani huyo. Aliyetuma akasema Beka Flavour na Happy, kwamba Beka Flavour na Happy wako, kwamba Beka Flavour na Happy wako kalazwa hospitali. Unaona bwana, Beka Flavour na Happy wako kalazwa hospitali. Sasa Juma Lokole akaja akaposti na kusema kwamba anasema hebu someni kwanza hapa kwenye, anasema wenye namba zao naomba mwapigie simu please. Anasema nimepigiwa mpaka simu akalia. Anasema watakuwa wamechoka ugali hawa. So ndo hivyo jamaa bwana yuko hospitali na issue kubwa ni kwamba jamaa amekunywa sumu kwa sababu ya mapenzi. Happy anamtesa jamaa.